Udongo mais vyote viko nje. Malheureusement wengine wanasemaka wanabatiza ipi wanazika kichwa tike. Mungu atusaidie sana. Ndiyo maana tunataka kubatiza dada yetu Naomi avec notre frère kulingana na maandiko. Amen. Wakati tunasoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres 2, ukianza ku verset 37, utaona ya kwamba le jour de Pentecôte, wakati mitume walikuwa katika ile chumba, ceux-là qui ne connaissaient pas parler français wakaanza kusema français. Ungelikutana mwenye hayue français anaanza sema "Bonjour, eh, Dieu nous aime." Wanasema huyu nani anatosha français wapi? Wenye hawajui anglais wangelianza kusema "Oh my God, oh my God, oh my God." Wenye hawajui Kinande wangeanza kusema Nyamuhanga asinja, Nyamuhanga asinja. Wenye hawajui Swahili wangeanza kusema nini? Swahili. Watu wakakuya wakazunguluka, wakasema watu wenye wako humu ni
Umeongeza pale pale kunatosha.
Ils sont saoulés, c'est quoi? Amen. Alors Pierre akatokea na wengine. Pierre est sorti, il a commencé à leur dire, aba watu hawalewe, ces gens ne sont pas saoulés, mais ils sont saoulés de quoi? Du Saint-Esprit. Alléluia. Nous sommes ici, nous sommes saoulés du Saint-Esprit. Amen. Hatukunyake vitololo, hatukunyake 40%, hatukunyake combien de pourcent. Hautatuonaka tuko napiga mavirgule munjia, mais unaweza kutukutana wili mumai akamubatiza. Unaweza uliza, unaweza kushukia mtoto na pasteur? Mungu atusaidie sana. Mais ici tutashukia mumaji avec le frère et les sœurs. Et nous allons les baptiser. Que le Seigneur soit loué. Il se fait gratuitement. Ndio maana mara nyingi mimi nazoeaka sema niseme mwenye atezipata mtu mumoya mu Biblia, celui qui peut trouver une personne, pas deux, pas trois, pas quatre dans la Bible, mwenye alibatiziwaka au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, akuye mimi namupatia lupango yangu hivi. Mwenye atapata mtu mumoya, amen, mwenye alibatiziwaka katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akuye mimi namupatia lupango yangu hili. Sai sai mimi namupatia document kunakuwa kwake. Amen. Mais wote wenye walibatiziwa mu Biblia walibatizwa katika jina la Yesu. Amen. Munayala ba mingi sana mwenye hayabatiziwaka au nom du Seigneur Jésus Christ akuye mai iko hapa, tutamubatiza kwa bure. Tena ukikatala siku ya hukumu, kamera ka Mungu zako na bana hapa. Wote wenyewe wamezunguluka hapa na wenyewe wamesikia hii sauti, le jour du jugement watasemaga si walikuitaka amukuye kwe baptisé au nom du Seigneur Jésus Christ, tena kwa bure, hawatakulomba franga ukakatala. Kwa hivi sio tutakuwa tumejipanguza nini damu yako. Mungu apewe sifa na atubariki katika jina la Yesu Kristo. Basi.